Athumani Mbae ni afisa utalii wa Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA. Niko katika Hifadhi ya Taifa ya Saadani na mwaka huu Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA limeshiriki katika maonyesho ya biashara na utalii mwaka 2022. Sisi pia kama hifadhi ambayo iko jirani kabisa na jiji la Tanga tumeshiriki katika maonyesho haya, na Hifadhi ya Taifa ya Saadani ni miongoni mwa hifadhi 22 ambazo ziko chini ya usimamizi wa Shirika la Hifadhi ya Taifa Tanzania TANAPA. Ni hifadhi ya kipekee ukilinganisha na hifadhi zingine za Tanzania, lakini pia katika ukanda wa Afrika Mashariki. Na ninaposema hifadhi ya pekee ni kwamba iko kando kando ya fukwe ya Bahari ya Hindi, ambako inakutanisha fukwe ya Bahari ya Hindi ikiwa imeungana ana kwa ana na mbuga ya wanyama. Ukiacha hilo, hifadhi ina shughuli mbalimbali za kiutalii, kwa maana kwamba wageni wanaotoka maeneo jirani na nchi nzima wanapokuja Saadani wategemee kufanya utalii wa aina gani. Tunao utalii kama wa aina nne. Tunao utalii wa kuja kuangalia wanyama kwa kutumia magari wakati wa mchana. Wageni wanapata kushuhudia kuzunguka mbugani na kuona wanyama wa aina mbalimbali. Lakini pia tunao utalii wa matembezi ya miguu ndani ya hifadhi. Hii hautumii gari, unatembea kwa mguu na unakuwa na askari kwa ajili ya usalama. Kwa hivyo mnatembea porini na mnapata kushuhudia vitu mbalimbali ambavyo pengine ukiwa kwenye gari sio rahisi kuviona. Kwa mfano, watajifunza mafuvu, wataona mafuvu ya wanyama, wataona nyayo za wanyama, wataona mimea, wataona vinyesi vya wanyama na watajifunza aina mbalimbali za vitu watakavyoviona. Na pia inawasaidia kuwa karibu sana na nature kwa kuwa unakutana na wanyama wakati ukitembea. Utalii mwingine ni wa boti Mto Wami. Tunayo boti kubwa ambayo ina kivuli, ina viti, boti luxury. Kwa hivyo wageni wanapokuja kufanya utalii wa boti Mto Wami wanategemea kuona makundi ya viboko, mamba, ndege na mandhari nzuri ya mto. Lakini pia wanapata fursa ya kuona mto jinsi unavyoingia baharini. Safari zake ni ndefu kuanzia Dodoma, lakini mwisho wa siku mto unaishia ndani ya Hifadhi ya Taifa ya Saadani kwa kumwaga maji yake baharini. Kwa hivyo mto wenyewe umesheheni makundi ya viboko. Watu wanapokuwa wanafanya utalii wa boti wanapata kushuhudia na kupishana na makundi ya viboko mtoni, wanaona mamba wakiwa wametoka ndani ya maji wako kando kando ya mto, lakini pia wanapata mandhari nzuri ya misitu ya mikoko ambayo inakuwa ni kijani kwa muda wote. Kwa kweli ni utalii ambao ni mzuri sana kwa wageni wanaokuja kuona wanyama, wasikose kufanya huo utalii wa boti. Ndani utapata nafasi kwanza ya kuenjoy fukwe ya Bahari ya Hindi, ambacho kitu huwezi ukapata kwenye hifadhi zingine zote za taifa, hata katika ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa hivyo bado una nafasi ya kivutio cha pekee ambacho hakipatikani, ambacho kimeungana na mbuga ya ana kwa ana. Lakini pia kwa mfano hifadhi zingine utaona wanyama, hata Saadani pia wanyama wapo, lakini tunachowazidi wengine katika ukanda wa Afrika Mashariki ni hiyo fukwe ya Bahari ya Hindi na michezo ya baharini. Kama haitoshi, bado tuna mto Wami ambao unapita ndani ya hifadhi na ambako kuna shughuli za utalii ambazo zinafanyika kwa kutumia boti. Kwa hivyo vionjo hivyo, mto Wami kwa shughuli za utalii wa boti, baharini kwa michezo ya aina mbalimbali na mbuga ya wanyama, vinaifanya Saadani kuwa juu na kupendwa na wageni wengi. Lakini pia hii ni hifadhi ambayo inafikika kwa njia zote nne. Yaani kwa namna yoyote utakavyotaka kufika Saadani utafika. Ukitaka kufika kwa njia ya maji, kwa sababu ni hifadhi ambayo iko kando kando ya Bahari ya Hindi, kutokea Zanzibar, kutokea Dar es Salaam, kutokea Tanga, unaweza ukaja na boti ama mtumbwi ukafika hifadhini na ukafanya utalii. Lakini pia kuna njia ya barabara, ukitokea Dar es Salaam, ukitokea Morogoro, ukitokea Tanga, bado utafika hifadhini kwa kutumia njia ya barabara kwa gari. Lakini bado kuna viwanja vya ndege ndani ya hifadhi. Wageni wanaopenda usafiri wa haraka na salama zaidi wanaweza wakaja kwa ndege. Ndege ziko hifadhini, zinatua, watu wanafanya utalii na bado wakawapata nafasi ya kuondoka kwa kutumia ndege. Kivutio kingine, hifadhi ina fungu la mchanga, fungu ambalo liko ndani ya maji takriban kutoka fukweni mpaka kwenda kwenye maji kufikia hilo fungu ni kilomita kama 6. Fungu hili hufunguka, hutoka wakati maji yanapotoka.
Lakini maji yanaporudi ili fungu humezwa, na unaweza ukapima kimo kutoka kwenye fungu mpaka maji ukapata kilomita 10, mita 10. Kwa hivyo unaweza ukaona maji yanapojaa, lile kitu chochote kinaweza kikapita juu na kisihisi kama kuna fungu la mchanga. Fungu hili ni zuri sana na linavutia. Fungu hili lina matumbawe ya aina mbalimbali, lina samaki wa rangi. Ni sehemu ambako wageni wanaweza wakafanya pikniki, wageni sherehe mbalimbali, wachumba wanaweza wakaja pale wakavishana pete.
Majina naitwa Nenga Inainoa, ni mhifadhi malikale.
Sasa tunaweza tukapata elimu kutoka kwao walizoleta na maana haya ni nini.
Mimi napatikana katika makumbusho ya utumwa CARAVAN SERAI iliyopo Bagamoyo.
Naweza kupata mwakilishi kutoka Pole Mashine ili
CARAVAN Serai inapatikana katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo, na pia Bagamoyo ni mji wa kihistoria, na katika pia Bagamoyo kuna vivutio mbalimbali, kuna majengo ya kale, kuna visima vya
wao wametoka na maonyesho haya. Karibu.
Karibuni kampuni ya Poli Machine.
kale, kuna maeneo ambayo Wajerumani waliishi, lakini pia kuna historia imehifadhiwa ambayo inahusiana na mambo ya biashara ya utumwa na pembe za ndovu.
Poli Machine ni kampuni inayojihusisha na kuuza mashine za kilimo na ujenzi. Sisi tunapatikana mashine za ujenzi, tuna mashine kwa ajili ya kufyatua matofali, tuna mixer, tuna concrete mixer.
Bagamoyo ni rahisi kufikika, ukitokea Dar es Salaam ni rahisi kufikika, ni mwendo wa dakika 45 mpaka lisali moja. Lakini pia ukitokea maeneo ya kaskazini ni rahisi kufikika kwa sababu ipo katikati ya mji na hakuna changamoto yoyote ya usafiri.
Mashine hii ya kufyatua matofali ina uwezo wa kufyatua matofali 400 kwa mara moja. Ni mashine kabisa ya kisasa, inatoa tofali imara.
Kuna usafiri wa public unapatikanika huko, ni available na ni rahisi na ni affordable.
Pia katika upande wa mashine za kilimo, mashine pia tofauti tofauti, kama vile mashine kwa ajili ya kuparangua karanga au kukoboa karanga.
Lakini pia usafiri private pia kama mtu anaweza akatumia usafiri private pia ni vizuri pia akitumia, na hakuna changamoto yoyote itakayopatikanika ya usafiri ya barabara.
Hii haitamuathiri ng'ombe kwenye titi.
Lakini pia makumbusho yetu imekuwa connected na Zanzibar kwa sababu katika historia ya utumwa na pembe za ndovu kulikuwa kuna njia kuu tatu.
Hii mashine pia inapatikana kwenye kampuni yetu ya Poli Machine. Pia tuna mashine kwa ajili ya kutotolesha vifaranga ya kuku, bata, kanga, kware, kinyago.
Kulikuwa kuna njia kaskazini ambayo ilikuwa inaishia Pangani Tanga, kulikuwa kuna njia ya kati ambayo ilikuwa inaishia Bagamoyo.
Na hizi mashine za ujenzi, tuna mashine kwa ajili ya kufyatua matofali, tuna mixer, tuna concrete mixer.
Bagamoyo ni rahisi kufikika, ukitokea Dar es Salaam ni rahisi kufikika, ni mwendo wa dakika 45 mpaka lisali moja. Lakini pia ukitokea maeneo ya kaskazini ni rahisi kufikika kwa sababu ipo katikati ya mji na hakuna changamoto yoyote ya usafiri.
Mashine hii ya kufyatua matofali ina uwezo wa kufyatua matofali 400 kwa mara moja. Ni mashine kabisa ya kisasa, inatoa tofali imara.
Kuna usafiri wa public unapatikanika huko, ni available na ni rahisi na ni affordable.
Pia katika upande wa mashine za kilimo, mashine pia tofauti tofauti, kama vile mashine kwa ajili ya kuparangua karanga au kukoboa karanga, mashine kwa ajili ya kupigapiga nafaka kwa mpunga, alizeti, urojo.
Lakini pia usafiri private pia kama mtu anaweza akatumia usafiri private pia ni vizuri pia akitumia, na hakuna changamoto yoyote itakayopatikanika ya usafiri ya barabara. Na katika makumbusho yetu tumehifadhi vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na mambo ya biashara ya utumwa na pembe za ndovu katika karne ya 18, 19, ikiwemo kuna minyororo iliyotumika kufungia watumwa,
Inapiga na kuweka kichwa. Mashine kwa ajili ya
pia
kupukuchua mahindi,
kuna picha mbalimbali ambazo ni za watumwa.
mashine ndogo na mashine kubwa, yote ni kwa ajili ya kupukuchua mahindi.
Lakini pia ulifanyika utafiti ambapo ulionyesha vitu mbalimbali vipatikanika katika utafiti, ikiwemo kofu la chuma, ikiwepo bangili ya silver, ikiwepo shanga, pia na vyombo mbalimbali ambavyo vilitumika katika karne hiyo ya 18, 19.
Pia katika mashine za ufugaji tuna mashine kwa ajili ya kukatia majani ya chakula cha mifugo. Mashine ndogo kwa ajili ya kukata chakula cha mifugo, moja kwa moja. Unaweza ukatumia injini au ukatumia moto.
Lakini pia katika makumbusho yetu
Tumefanya hivyo kwa sababu
tunaweza pia kufanya activity nyingine tofauti.
kuna sehemu zingine umeme hamna, kwa hiyo unaweza ukatumia mafuta, unatumia diesel.
Tunaweza tukafanya pia documentaries za kihistoria. Lakini pia kuna sehemu ambazo tunaweza kufanya camping, lakini tunafanya pia mihadhara kwa wanafunzi, kwa sababu pia lengo la makumbusho ni kutoa elimu kwa jamii, especially pia wanafunzi ambao wanasoma.
Pia tuna mashine kubwa ambayo na yenyewe ni kwa majani. Hii inategemea pia na idadi ya ng'ombe ulionayo. Kwa mfano kama una ng'ombe kuanzia 20 na kuendelea, maanake utakuwa na mashine ambayo ina uwezo wa kupata tani 2 hadi tani 3.
Ni muhimu pia wakaelewa historia ya nchi yao. Lakini pia
Pia tuna mashine kwa ajili ya kukamua maziwa ya ng'ombe.
kuna maeneo mengine ambayo pia yanapatikanika Bagamoyo, yanahusiana na mambo hayo hayo ambayo yanahusiana na mambo ya historia.
Hii mashine ni ya kisasa, ina mfumo wa vacuum. Kwa maana yake hii haitamuathiri ng'ombe kwenye titi.
Lakini pia makumbusho yetu imekuwa connected na Zanzibar kwa sababu katika historia ya utumwa na pembe za ndovu kulikuwa kuna njia kuu tatu.
Hii mashine pia inapatikana kwenye kampuni yetu ya Poli Machine. Pia tuna mashine kwa ajili ya kutotolesha vifaranga ya kuku, bata, kanga, kware, kinyago.
Kulikuwa kuna njia kaskazini ambayo ilikuwa inaishia Pangani Tanga, kulikuwa kuna njia ya kati ambayo ilikuwa inaishia Bagamoyo, alafu kuna njia kusini ambayo inaishia Lindi na Mtwara.
Na hizi mashine zipo katika size tofauti tofauti. Kuna size ndogo, kwa mfano mayai 144, kuna mayai 240, kuna mayai 352, kuna mayai 1056, kuna mayai 4000 na kuendelea.
Lakini kwa sisi hapa, sisi ni Bagamoyo, njia yetu ilikuwa inaishia Bagamoyo, ambapo wale watumwa walikuwa wanachukuliwa kutoka Kigoma Ujiji mpaka Bagamoyo. Wakifika Bagamoyo wanachambuliwa, kwa sababu ile ilikuwa ni bidhaa inapelekwa sokoni, na bidhaa yote inapeleka sokoni lazima iwe nzuri.
Hiki ni chini ni full na kutolesha vifaranga, zina
Walikuwa wanachambuliwa, wale walikuwa wanaonekana wanafaa bado wako active, ndio walikuwa wanapelekwa sokoni, ambapo ni 49% tu ya watumwa ndio walikuwa wanapelekwa sokoni, ambapo ni Zanzibar, na Zanzibar ilikuwa ni soko kubwa la utumwa katika Afrika Mashariki.
uwezo wa kugeuza mayai yenyewe, ni full automatic na ina warranty ya mwaka mmoja. Kwa hiyo karibuni sana, mtembelee banda letu la Poli Machine.
Na pia viingilio vyetu ni rahisi na kila Mtanzania anaweza kuafford.
Tupo kwenye viwanja vya Mwahako hapa. Karibuni sana.
Na pia ni sio Mtanzania tu, hiyo viingilio viko katika nchi zote za Afrika Mashariki.
Okay, asante sana chini. Wakati najiandaa kuingia Ngorongoro,
Kwa hiyo kwa wanafunzi ambao ni chini ya miaka 17 kiingilio ni shilingi 1180, na kwa watu wazima kuanzia miaka 18 kuendelea ni 2360.
wako hapa na wao wamekuja kutupa elimu, lakini pia tutembelee mabanda yetu yaliyoko ndani.
Mnaweza mkaja kama grupu, lakini pia mtu mmoja mmoja pia anakaribishwa.
Hawa Ngorongoro wanakuambia tembelea kwenye banda lao la Ngorongoro ili uweze kujipatia elimu namna gani unaweza kwenda kwenye mapango ya Mboni na zaidi.
Huduma inapatikanika siku zote za wiki kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 11:30. Karibuni sana Caravanserai, karibuni Bagamoyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.